Na tulikuwa tumemisi kweli kweli burudani ya soka, lakini leo tumeipata kutokea kwa Young Africans dhidi ya Rayon Sports kutoka pale Rwanda. Mambo ni mazito kweli kweli, tumeenjoy, tumefurahia kama familia ya mpira wa miguu. Na wewe je, umefurahi ama umeenjoy? Basi drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Cisco, niko na hapa Florence Renatus, kijana kutokea kanda ya Ziwa. Nakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bwana. Lakini taarifa hii kubwa baada ya kushuhudia Young Africans ikimchakaza Rayon Sports mabao 3-1, inapo nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Florence Renatus.
Niambie.
Uko vizuri bro?
God is good.
Ulikuwa uenjoy soka kwa sababu kitambo hatujaona
Yeah, of course. Moja ya furaha kubwa tulionao sisi wa Tanzania ni kuziona Simba na Young Africans.
Kabisa, very sure.
Kwa hiyo yani I wish hata kesho nimuone Simba naye anacheza.
Okay.
Si unaelewa? Leo baada ya kumuona Yanga, I wish hata kesho nimuone Simba anacheza. Lakini of course nimeenjoy sababu ni muda sana tujamuona Dar es Salaam Young Africans akikiwasha.
Ndio.
Ilikuwa ni moment nzuri sana. Sasa hivi tunaangalia sana chani.
Okay.
Si wazee wa EPL imesharudi.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ni mengi, ila kwa Dar es Salaam Young Africans of course nimeenjoy.
Ndio.
Yeah.
Bana, mambo ni mengi kweli kweli kwenye hizi dakika 90 ambazo tumezishuhudia. Young Africans walifanya rotation kubwa. Nafikiri mwalimu ni mpya, anakitengeneza kikosi chake. Kelele
So nafikiri ndivyo ilivyo. Ukisema unafikiri maana yake una uhakika.
yani nafikiria ile rotation ni kwa sababu mwalimu mpya anatengeneza kikosi chake. Nafikiria, yani naingia kwenye akili ya mwalimu kwamba rotation yake ni kwa ajili ya kutengeneza kikosi chake.
Inawezekana sio sahihi.
Yes, ndio maana kwamba nafikiri inaweza kawa hivyo.
Okay.
Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu. Leta maneno.
But stories zimekuwa nyingi, lakini nataka tutazame zimekuwa dakika 90 za aina gani, wachezaji wapya wameongeza nini, lakini pia kuna lawama mbili tatu juu ya mwalimu Folz.
Tunasema tusipoteze muda wa taifa. Yeah.
Ni watu wanaona kama vile yani timu imecheza lakini hawazioni mbinu za mwalimu.
Hata mimi nimeposti tu matokeo ya mchezo husika.
Yeah.
Nikamsifia Musa Barakonte. Moja ya comment iliyokuja pale ni kwamba huyu mwalimu haeleweki. Yule shabiki wa Yanga tulikuwa tunaangalia naye game hapa, hata wewe umemsikia anakuambia hata alivyokaa kaa tu, yani hajakaa kama kocha mkuu, lakini tunasema ni game with enjoyment.
Yes. Hata alivyokaa mwalimu. Okay.
Yani ni enjoyment game with objective. Unaweza ukasema hivyo.
Sawa.
Nilikuwa nawaambia kwamba ni moja ya game ambayo as a coach unawaambia wachezaji wako chezeni kwa kuenjoy, lakini nina malengo yangu mimi as a coach.
Sawa.
Sasa haiwezi kufanana na mashabiki wa kikosi cha Yanga ambao walishazoea nipe nikupe za Yanga. Kila saa ni furaha, nipe nikupe, Pacome ameweka, Maxi kaweka chuma ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yes.
Ndio maisha ambayo wameyazoea.
Yes.
Lakini Romain Folz anakuja kama kocha mwingine mpya ambaye anataka kuleta kitu kingine kipya.
Okay.
Nimesema ni enjoyment game with objective kwa maana ya ni game ambayo ni ya kufurahisha lakini ina malengo tactically.
Yeah.
Sasa haya ni ambayo unayatazama wewe kiufundi ambayo unaangalia mpira ambao huwezi ukayakuta kwa shabiki ambaye ameshazoea raha za Young Africans.
Ndio. Ni kweli, yes.
Unanielewa? Ukiangalia game ya leo, moja ya lengo alilokuwa nalo Romain Folz as a coach, game yake ya kwanza tunasema competition ni game ambayo ina ushindani lakini ni friendly game.
Yeah.
La kwanza unamuona kama mwalimu ambaye ana test mbinu yake mpya.
Okay.
Remind you, Dar es Salaam Young Africans wameingia kwenye mfumo mpya wa uchezaji baada ya kutoka kwenye mfumo mwingine ambao walikuwa nao, mfumo wa 4-2-3-1.
Kabisa.
Sasa timu inaingia kwenye mfumo wa 4-4-3-3. Sawa?
4-3-3, yes.
Kwa hiyo tactically kushambulia itakuwa tofauti, tactically kujilinda itakuwa tofauti, si ndio?
Inakuwa tofauti pia, ndio.
Both kwenye defensive pamoja na offensive transition timu itakuwa tofauti sisi.
Sawa.
Si unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri Florence.
Lakini kingine, game kama hii ni game ya kufurahisha lakini yenye malengo. Malengo yapi? Mental unawaandaa wachezaji wako kwamba guys, tuna kitu kikubwa kiko mbele yetu tunakwenda kukifanya, kwa maana ya michuano iliyoko mbele yao, ligi kuu, sijui CAF, sijui nini.
Yeah.
Hii ndio ladha ya mechi kama ya leo. Sawa, ni mechi yenye ushindani lakini ni friendly match. Ni mechi inayokupa ladha ya game zilizoko mbele yako, hasa game za Za ligi kuu. Kwa hiyo mental wachezaji wameshaanza kujiandaa, mwili unaanza kupokea kwamba hata leo Young Africans first game na unafikiri una story kwamba first game inaweza kuwa ni dhidi ya Simba Sports Club.
Okay. Yeah.
Mwili umeshajiandaa kwa maana wameshapata ladha ya aina hiyo ya mechi.
Okay.
Unanielewa? Lakini tunarudi kwenye fitness ya wachezaji.
Inakupata vizuri.
Sawa, ni timu ambayo imefanya mazoezi kwa muda, wachezaji wametoka likizo, wameingia kwenye mazoezi.
Yeah.
Tunataka sasa kutesti fitness ya wachezaji ipo katika kiwango gani? Sio, unaelewa?
Katika kiwango gani? Ndio.
Angalia Djigui Diarra alivyokuwa.
Yes.
Sawa, as a goalkeeper umesimama center back wako ana mpira, lazima macho yako yawe pale kwenye mpira kwa sababu anaweza akapiga mpira ukarudi kwako. Mpira haupo kwa mshambuliaji, upo bado katika eneo lako, lakini ni kama mpira unapigwa, Djigui Diarra alikuwa kama anapokea simu, hakuweza kureceive mpira ukaweza kuingia kambani.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndo vitu vingine faida ya kucheza mechi kama hii, kwamba unapata wasaa sasa wa kutazama fitness ya wachezaji wako, akili za wachezaji unazirudisha mchezoni.
Sawa.
Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Nakupata vizuri Florence.
Lakini jambo lingine zuri ni kwamba weakness ya wachezaji Cisco, kwa maana ya Young Africans kwenye first 11 wameanza na wachezaji wanne wapya.
Ndio.
Boyel, Ekua, ameanza Musa Balakonte, si ndio?
Yeah.
Ni wachezaji ambao ni wapya kwenye kikosi. Huenda kuna namna ulivyoweza kumshawishi Romain Folz mpaka akaweza kushawishika kuanzisha, lakini wana weakness. Utaziona hizo weakness ukienda kucheza na Simba?
Hapana.
Hapana. Maana yake ukienda kucheza na Simba hujaziona hizo weakness, umeenda kutafuta kufungwa, si ndio? Kwa hiyo game kama hii inakupa nafasi ya kujua Boyeli ni mzuri katika eneo gani, Ekua ni mzuri katika eneo gani, sijui Conte ni mzuri katika eneo gani.
Yes.
Then unarudi kwenye uwanja wa mazoezi, unafanyia kazi, unaenda kwenye game za ushindani, wanaenda kukupa kila ambacho unafanyeje, unakihitaji. So nimetoa hili kama darasa kwa mashabiki ambao wanasema ah, mbona kocha hajanene.
Unakihitaji, okay.
No, ni game ya kuenjoy lakini ina malengo ndani, na hayo ndio malengo ambayo yanakuwemo ya kiufundi zaidi. Tofauti na wewe ambavyo unaitazama game kama shabiki ambao umeshazoea raha. Kwa hiyo kwa hayo maelezo niliyokupa nafikiri umeshaanza kupata picha ilikuwa ni aina gani ya game.
Okay.
Kwa maana ni game ambayo mwalimu anaenda kujaribu kitu kipya.
Sawa.
Yanga ilikuwa ni timu ambayo ina base kwenye mfumo wa 4-2-3-1. Kwa maana ya uwepo wa viungo wawili wa kabaji, mmoja box to box midfielder, mwingine holding midfielder, lakini pia ina wachezaji wengine nyuma kama backup na wachezaji watatu na mchezaji mmoja ni ambaye ni mshambuliaji.
Ndio. Yeah.
Lakini leo anakuja Romain Folz ambaye mfumo wake ni 4-3-3. Kwa maana ya ni mwalimu anahitaji timu yake wakati tunakwenda kushambulia. Sio, unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri Florence.
Mwenda pamoja na Shadrack Isaka Boga mnapaswa kusogea mbele. Wakati huo alioko ma wings back alikuwa ni ma wings back wanaocheza pembeni na mnapaswa kuingia inside.
Yeah.
Hapa katikati nabakiza wachezaji wawili center back ambaye ni alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Israel nani Andambwile.
Yes.
So unanielewa?
Yes.
Andambwile umemwona namna gani alivyokuwa anafanya coverage. Maeneo ambayo Shadrack Boka amesogea kwa kiasi kikubwa, unamwona Andambwile anasogea anafanya coverage. Eneo la Bakari Nondo Mwamnyeto pasi imepigwa ameikosa, akaenda akasogea akafanya coverage. Kwa hiyo mfumo unakuwa kwenye 4-2, unakuwa kwenye 2-3 2-3-5 kwa maana ya wachezaji watano katika eneo la kushambulia.
Yes.
Kuna wachezaji watatu ambaye ni mafullback Israel Patrick Mwenda pamoja na Shadrack Isaka Boka.
Watatu.
Katikati unampata holding midfielder ambaye ni Musa Balakonte, mchezaji mzuri ambaye ameprove kila kitu uwanjani, best katika scanning before haja receive mpira, nani yuko pembeni yangu, nani yuko nyuma yangu, nikisha upokea mpira nani anapaswa kupokea pasi.
Ndio. Ndio.
Ni holding midfielder ambaye akishapokea pasi akili ishajua Mwamnyeto ndo anapaswa kupokea hii pasi.
Okay.
Nikishapokea hii pasi Israel Patrick Mwenda yupo kwenye nafasi, nimwekee. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Ni katika aerial balls ana win, kwamba mipira ya juu ana win. Nidhamu yake, kwa maana ya nidhamu, kwa maana akiwepo uwanjani mnajua Musa Balakonte yupo uwanjani.
Ndio.
Angalia namna gani Yanga ilivyokuwa ikifikiwa sana. Leo tumefikia hatua ya kuiona Yanga inakaba kwa mid block, kitu ambacho hatujai kuizoea. Kuna saa walikuwa hadi kwenye low block.
Yes.
Ilikuwa ni shida tu ya kikosi cha Rayon Sports kuangalia namna gani ya kuwafungua Young Africans, ila best quality ya player walionao ndicho ambacho kilikuwa kinawalipa. Kwa hiyo ukiitazama game, test ya Romain Folz tactically kwenye mfumo alioutengeneza, amewin katika timu inapokwenda kushambulia kwa maana ya build up ya timu.
Okay. Ndio.
Lakini amewin katika offensive transition kwa maana tukishapora mpira Hatuna muda wa kupiga back pass, tunasogea mbele kwenda kutafuta goli. Angalia goli la Andy Boyeli, si umeliona vizuri?
Yeah.
Angalia goli la Pacome Zouzoua, si unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo tactically kwenye offensive transition, kwenye build up kawin. Tatizo lipo kwenye defensive, kwa maana ya namna gani ambavyo Yanga inapaswa kufanyeje kujilinda.
Sawa.
Nafikiri sasa unaelewa, tunazidi kuelewana kwamba nini maana ya kucheza game za kirafiki ambazo zina ushindani mkubwa kama hii.
Okay.
So unanielewa? Kwa hiyo mapungufu ambayo mimi nimeyaona as a Florence kwenye new tactics ambayo Romain Folz ameleta kwenye kikosi cha Young Africans ni namna gani ya kudefend.
Nakupata vizuri. Yeah. Sawa.
Right.
Sawa.
Ni timu ambayo unawaona hawana formation halisi ya kudefend. Sawa.
Ndio, ndio.
Young Africans we used kuiona Yanga sio timu ambayo inaweza ikakuruhusu wewe sisi kuchezea mpira sekunde 23. Yaani ukishakuwa na mpira tayari Dube kashasogea kuja kutafuta mpira, Pacome yuko kwa nyuma, sio Aziz Ki alivyokuwepo, sio ulikuwa unaona namna gani ambavyo walikuwa wanafanya hivi.
Yeah.
Hawakupi nafasi ya wewe kuwa na mpira kwa sababu wanataka kuvuruga concentration yako nzima na build up yako ishindwe kuweza kufanikiwa. Wakisha kupora mpira, wakisha kupotezea concentration, wamefika kwako, wameweza kukufunga. Lakini ukiwaangalia Young Africans chini ya Romain Folz kwenye first game, unawaona ni timu ambayo formation ya kujilinda bado haijakaa sawa sawa.
Sawa.
Sasa leo wamekutana na timu ambayo inafanya slow build up. Wako very tactician, kwa maana ni timu ambayo inacheza sana kimbinu, sio watu wa kukurupuka sana. Rayon Sports nipe nikupe, amemfungua hivyo, amesogea, kafika hatua hadi unaona Young Africans wapo kwenye mid block.
Ndio. Kwenye mid block.
Dube kasogea, kakaba, kaona amechoka, amesimama zake, anatembea mdogo mdogo. So unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo bado anaishi katika yale maisha ya makocha waliondoka akina Himid Miloud, sio akina Sead Ramovic, ambao walikuwa wakiwafundisha kwamba mtu akiwa na mpira sogea, nenda kafuate mpira. Kwa hiyo unaona kuna mixing ya tactics kwamba huyu mmoja yani bado hichi ambacho Romain Folz amewatengenezea hakijaingia sawa sawa kwa upande wao.
Yeah.
Nafikiri ndio weakness kubwa ambayo nimeiona kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa.
Ila all in all, kwa ambao wanaamini Yanga hajacheza mpira mzuri, ni wao hawajaamini Yanga hajacheza mpira mzuri.
Mpira mzuri.
Kwa Florence naamini Yanga imecheza mpira mzuri.
Mzuri.
Mzuri kwa maana ya kwamba mpira ilikuwa ni game ya kuenjoy ambao ndani yake ina mbinu nyingi ambazo mwalimu Romain Folz anaendelea kustudy moja baada ya nyingine.
Ya nyingine.
Kwa hiyo usiexpect kwamba Yanga atakavyo akija akacheza dhidi ya Simba kwenye ile game ya ngao ya jamii atacheza leo kama alivyocheza dhidi ya Rayon Sports.
Yeah. Mcheza dhidi ya Rayon Sports.
Never. No, yani usiamini hicho kitu.
Yeah, okay.
Kwa sababu baada ya kucheza dhidi ya Rayon Sports, mwalimu atawaambia na I wish tupate, sababu bado mwezi haujaisha, si ndio?
Yeah.
I wish tupate game zingine mbili zenye ladha ya hivi. Yaani mwalimu kama mwalimu sasa anamwambia naomba tupate game angalau mbili zenye ladha ya hivi.
Mbili tatu hivi. Ili naye pia.
Alafu ndani ya game mbili kashapata kila anachokihitaji.
Okay.
Kashatengeneza first 11 yake. Alafu mnaenda kucheza dhidi ya Simba, unaanza kusema okay, Romain Folz ndio huyu aliyecheza dhidi ya Rayon Sports vile, ndio leo amecheza hivi. Nini kimeweza kutokea? Lakini ni study pamoja na research ambayo ameifanya kuanzia kwenye game ya kwanza mpaka alipoweza kufika.
Nani kwako man of the match ukitazama, japokuwa rotation ilikuwa kubwa, lakini kwa kila mtu kwenye zile dakika ambazo umeaminiwa, nani amekiwasha sana ambaye kwako bana?
Kaka, mimi kwangu wanagombania wawili, Pacome Zouzoua pamoja na Musa Balakonte.
Musa Balakonte.
Ila to me naweza nikaenda na Musa Balakonte.
Musa Balakonte alituliza timu pale kati wakati yupo.
Japokuwa of course unaona alivyotoka second half nini ambacho kilitokea Yani Cisco.
Timu ilikuwa na inapumuliwa muda wote.
Yeah, Cisco yani tupeane elimu. Ndio maana tukaitwa Data Sports.
Yes.
Ukisikia huyu ni best in hold midfielder, ni mchezaji ambaye ana kitu cha kwanza discipline.
Kabisa.
Discipline kwa maana ya akiwepo uwanjani, Cisco utajua leo Musa Balakonte yupo uwanjani.
Yeah.
Yaani upaswi kuuliza. Yaani wewe unaangalia mpira wa kiufundi, unasema Musa Balakonte yupo uwanjani. Hata Khalid Aucho kwenye ubora wake alivyokuwepo uwanjani, tulikuwa tunasema Khalid Aucho yupo.
Ndio.
Hivi unajua ni kwa nini tunasema Khalid Aucho yupo? Kwa sababu ya discipline ya yule mchezaji, kwamba muda mwingi unamkuta katika eneo lake. Yaani hivi vitu vingine sijui scanning, sijui kuwini mipira ya juu, sijui kuwa very physical, sijui ku comfort mpira, sijui vitu gani.
Ndio.
Yaani hivyo ni vitu vingine vya ziada, lakini jambo la kwanza, the holding midfielder, discipline yako kwa maana ya uwepo wako katika eneo husika, eneo la katikati. Kumbuka wewe sio mshambuliaji, wewe ni kiungo, wewe ni linka between center back wako pamoja na washambuliaji wako.
Washambuliaji wako.
Timu kama Young Africans ambayo inaanzia ina slow build up, Haiwezi kupiga mpira mrefu. Diarra ataanza na center back, then atakupa wewe. Ndio utaamua Yanga twendeni tukashambulie, subiri kwanza tupoze
Ya mchezo.
tempo ya mchezo. Sio, unanielewa vizuri?
Sawa.
Haya mengine huwa ni ziada, sio ana scan vizuri, sio anafanya nini, ni vitu tu vya ziada tu huwa tuna viadi.
Yes.
Sio, unanielewa? Lakini kingine, playing under pressure. Sio, unanielewa eh?
Yeah.
Yaani timu hata iwe na pressure vipi, yani wewe unaonesha game ni ya kurelax guys.
Kabisa.
Yaani wewe hold midfielder, wewe ukienda na pressure ya mchezo mmeisha. Sio, unanielewa eh?
Nakupata vizuri.
Yaani hold midfielder ukienda na pressure ya mchezo mmeisha.
Mmekwisha.
Kwa maana wewe ndo unapaswa kuambia guys tulieni. Kuna muda ulimuona yeye anawaambia tulieni.
Kuna muda alikuwa anaambia mtulie, mtulie.
Yaani mimi ndo mwenye uwanja wangu.
Alikuwa anambia mimi niachieni nyinyi, tulieni.
Yaani mimi tulieni kwamba nikishapata mpira. Kwa sababu yani huwa ni kuna vitu kidogo ambavyo vipo kiufundi sana. Ukimwangalia Musa Balakonte, of course mimi nitamsifu sana.
Yeah.
To me mimi kwenye best sign ambazo usu ulisemaga best sign yako ni Dumbia sijui. Ukasema na Kouma. Best sign kwa Flores.
Mimi nilikutajia mbili bwana. Nilitaja mbili alafu nikaongezea tatu. Ya kwanza kabisa nilikwambia ni Celestine Ikue, kama una kumbukumbu.
Na ikuwa tutakuja tumzungumze.
Yes, alafu ya pili nilikwambia ni Doumbia, japokuwa leo kuonekana lakini bado mimi nampa imani kubwa. Alafu ya tatu yule dogo Racine Kouma.
Basi kwa Florence best player ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga ni Musa Balakonte.
Yes. Yeah.
Si unanielewa eh? Yaani hata ile namna ambavyo
Barakonde mchezaji mzuri, mimi sikumtaja kwenye wale kwa sababu najua eneo anaocheza ni ngumu sana.
Kitu kingine ambacho nimekiona kwa Balakonte, body position yake. Yaani anajiposition mwili wake anavyo position unampa nafasi ya yeye kustadi uwanja mzima. So unanielewa eh?
Yeah. Yes.
Akisha ustadi uwanja mzima anaamua nani anapaswa kuweza kupokea pasi.
Ndio kupokea mpira.
So hivyo ni vitu vichache sana vya
Kuna mi kabla hujamaliza Florence Renatus, nakwambia kitu kimoja. Nimeshuhudia mchezo mzuri sana na nimemshuhudia ndugu yangu ambaye nilikuwa kwangu mchezaji bora sana Celestine Ecua.
Celestine Ecua.
Kuna kitu anatakiwa ajifunze.
Yeah, Ecua.
Akiendelea vile yule haraka nje kwenye ligi.
Sasa Ecua ni mchezaji mzuri ambaye ana sifa, mimi amenipa sifa mbili.
Mzuri sana, yani sio kidogo.
Defenders attraction, kwa maana ya uwezo wa kuwa na mpira akawavuta.
Yani anaweza kuwa na mpira kwa wavuta mabeki na akaenda nao vizuri.
Sasa ukisha wavuta hivi, kumbuka kuna wenzako wapo kwenye space, toa mpira. Si unanielewa?
Achia, yes, ndio kitu anachokwambia
Lakini uwezo mwingine alionao ni kumtoka mchezaji mmoja baada ya mwingine, lakini end product ya mpira inakuwa mbaya.
baada ya mwingine.
Kwa hiyo Pacome Zouzoua ni kama kuna somo amempa. Yaani sisi ukisha kuwa mchezaji ambaye unacheza katika eneo la juu kwenye game yoyote ambayo inahitaji matokeo, ukishaliona lango kuwa mkatili, piga. Ndio maana Stephane Aziz Ki wakina Faisal tunawasifia. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu wanakuwa wakatili sana once akishaliona lango limekaa hivi.
Lango la timu pinzani.
Yaani ukishaipata hata space, yani wamekaa wawili space hii hapa katikati, Aziz Ki alikuwa anapiga. So Pacome kuna elimu akipa, nafikiri kama ni mchezaji wa kujifunza ikuwa anapaswa kukiona hichi kwa Pacome.
Yes. Yeah.
Pacome amedribble, amesogea mbele, kampita mmoja, kaweka. Si unanielewa?
Anatandika mua, yes.
Boyeli ulimuona alichokifanya. Ameenda akaiona space iko wapi, kaweka.
Bwana yule Boyeli yule. Yule hataki nafasi nyingi yule.
Si unanielewa?
Ndio nilichojifunza.
So kwa uchezaji wa Ecua niliouona leo, to me ni mchezaji mzuri sana, amenipa hizo sifa mbili. Lakini kama atacheza hivi, kuna mambo mawili. Atafute majeraha.
Ndio maana nimekuambia. Yaani akicheza vile mchezaji mzuri sana, lakini akiendelea kukua vile machachari sana.
Si unanielewa? Kuna mtu mmoja ameniambia
Naona kama vile atakaa sana benchi. Kwa sababu gani? Atakuwa anauguza majeraha muda mrefu sana.
yeah.
Anakwenda na kwenda, unashapitwa na wakati ule mpira ujue.
Yeah, of course. Yeah. Yani anahitajika tu final decision ya kile, yeah, final decision ya kile anachokifanya ndio imekuwa kimgharimu sana.
Abadilike. Yes. Lakini bonge moja la mchezaji.
Bwana, hizi raha tutazipata sana.
Bana
Mimi nimeanza kuona kama kuna ladha ya NBC Premier League hivi inarudi na yaani natamani hata kesho kama kesho Simba hivi ana game naye anakiwasha tuna bwana.
inarejea hivi alafu inakataa. Muda bado. Bwana, mimi naitwa MC Cisco, niko hapa Florence Renatus, lakini nikwambie tu ya kwamba wewe ambao unahitaji sherehe yako ifanyike vizuri, basi nitafute MC Cisco ili nije ninogeshe. Namba yangu ya simu ni ile ile ndugu yangu, sijabadilisha, ni cheki kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055044. Lakini wewe ambaye unahitaji pia biashara yako itangazwe kupitia vipindi ambavyo nafanya, kama tunavyotangaza biashara nyingine ikiwemo Batquarit, ikiwemo pia Jaba, ikiwemo pia Tan Nice, ikiwemo pia Luta Zayas, basi nipigie kwenye namba hiyo hiyo ya 0782 055044 ili tuweze kuitangaza biashara yako iwafikie wateja na wateja waweze kuenjoy biashara. Ni matangazo na biashara imehamia kwenye mitandao siku hizi. Wewe ambaye unakomaa na biashara yako kwenye ulimwengu wa kiza, utaendelea kupambana.
Unaifanyia chumbani.
Biashara bwana ni matangazo.
Usipoweka mtandaoni maana yake unaifanyia chumbani.
Umeumia. Si ndio kana nakwambia upo kwenye ulimwengu wako wa akizi wa biashara. Yaani umejifungia na biashara kutaka kuitangaza, lazima umie kaka.
Dunia iko hapa sasa hivi.
Ya dunia kaka, kila kitu hapa kiganjani.
Umemaliza?
Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Hatuna la ziada, tutakutana tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.